Okay guys, karibu katika kipindi chetu cha leo. Siku ya leo tutaenda kuangazia mambo muhimu yanayokuhitaji wewe ili kutengeneza video za YouTube. Jambo la kwanza, unahitaji kuwa na kompyuta. Kompyuta ndio kitendea kazi kikuu na cha muhimu. Jambo la pili, unahitaji software ambayo itakuwa ina rekodi screen ya desktop yako ili kucapture step by step ya vile vitu unavyovielekeza. Jambo la tatu, unahitaji kuwa na microphone, namaanisha external microphone. Hizo software ambazo zina record screen of your computer huwa zinakuwa zinatumia built-in microphone ya computer, lakini ukiwa na external microphone inatoa sauti ambayo ni quality. Jambo la nne, unahitaji kuwa na kamera. Kamera itakusaidia sana sana unavyorekodi kipande cha video kama hiki. Okay, kama unahitaji kurekodi intro part of your video. Hizo software huwa zinarekodi video kama hii kwa kutumia webcam ya kompyuta, japokuwa quality ya sauti na picha huwa inakuwa ndogo. Kwa hiyo unahitaji external camera. Jambo la tano ambalo nimeliruka nadhani ni kiti na meza. Okay, itakiwa kiwe kitu cha pili. Unahitaji kuwa na kiti na meza ambayo inakuwa ni kama small studio. Okay, sehemu ambayo yenye ukimya, yenye utulivu, haina makelele. Jambo la sita ni skills za kuedit video, na hiki ni kitu ambacho nitakifundisha katika video inayokuja. Lazima una uwezo wa kuedit video, kukati, kumute sauti, kuweka picha, kuweka maneno na vitu vya mtindo kama huo. Imefika tamati ya kipindi chetu cha leo. Tulikuwa tunaangazia mambo sita muhimu yanayokuhitaji wewe ili kutengeneza content za video. Usisahau kulike, put comment, share na subscribe. Lakini unaweza uka share idea zako. Huwa unatumia software gani katika kuedit video za YouTube? Huwa unatumia software gani kurekodi video za YouTube? Huwa unatumia microphone gani kurekodi video zako za YouTube? Na huwa unatumia kamera gani katika kurekodi video zako za YouTube? Asante sana, tukutane katika vipindi vijavyo.